Kutakuwa na kongamano la kutokomeza maadili potofu na kustawisha nchi yetu kwa kupanda miti. Kongamano hilo litaanza ofisi ya mtendaji kata Pongwe, maandamano mpaka uwanja wa Ziwani ambako ndiko kwenye shughuli. Tukifika uwanjani, kwanza kabisa kongamano letu limebeba mambo makuu mawili. La kwanza ni kutokomeza maadili potofu na kustawisha nchi kwa kupanda miti. Kutakuwa na masomo yenye mada tatu. Somo la kwanza ni la maadili. Somo la pili ni kujitambua. Mtoto anapojitambua ataweza kukabiliana na changamoto atakayokutana nayo. Lakini pili, hofu ya Mungu. Unapokuwa na hofu ya Mungu, tunaona hata mtoto Yusufu alikuwa na hofu ya Mungu, aliweza kukabiliana na ile changamoto aliyokutana nayo ya mke wa Potifa kutaka kufanya vibaya. Lakini somo jingine itakuwa ni somo la kupanda miti. Tutapanda miti mitano. Mti wa kwanza utakuwa ni mti wa mwalimu mkuu kwa shule atakayokuwa amependa. Mti wa pili kipindi cha dini imani ya Kikristo. Mti wa tatu kipindi cha dini imani ya Kiislamu. Mti wa nne msikitini, mti wa tano kanisani. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa kufanya ushirika na ndugu zetu Waislamu wa Pongwe. Nimemwona mwenyekiti, tumepanga hivyo kwa ajili ya kuboresha mazingira yetu, maana katika kanisa kuna movement ya watu wengi wataweza kutunza mti mpaka utakuwa, na msikitini hivyo hivyo. Lakini na watoto wa kipindi cha dini wanabidii sana, wanaweza wakautunza ule mti mpaka ukakua. Nini maana yangu? Tukitegemea tu mvua zinaweza zisipatikane, lakini sisi tukaamua kutunza nchi yetu kwa kupanda miti na kunyweshea mpaka kuwa na nchi nzuri na yenye kupata mvua kwa wakati. Wito wangu kwa jamii, sisemi tu Pongwe, nasema Tanga yote na hata nchi nyingine ambao watasikia kuasili, tunawakaribisha sana. Wito wangu kwa wazee, karibuni, vijana, wamama na wababa, mashehe, maostazi, wachungaji na walimu, jamii yote ninaikaribisha sana, karibuni, tushirikiane pamoja tupate kutoa elimu na kuenzi nchi yetu. Asanteni, Mungu awabariki. Amina.